Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema zoezi la kuhakikisha asilimia 100 ya mpito ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza imefikia asilimia 99. Kwenye ziara yake mapema leo mjini Kisumu, Magoha amesema wanalenga kuwanasua zaidi ya wanafunzi 10,000 waliokosa kujiunga na shule mbalimbali humo nchini.
We are looking for a number of 10,000 students who are scattered. They are mainly in Narok and Kajiado, in Embu, in Nyandarua, and Tana River. Otherwise, we are at 99%, which is thoroughly commendable for this effort, told by the education head here, Mr. Chepkawai, that is looking for 213 children. I have now discovered 10 for him. He still has 200 to identify between tomorrow and Friday.
Kuhusu suala la miundo msingi shuleni, Magoha amesema kuwa serikali inashughulikia kutatua suala hilo.
The government of the Republic of Kenya is aware that after we place these children, then we are going to focus on the infrastructure, which we shall address together. We shall address it, and we shall address it together. No child will be sitting under a tree, even though His Excellency the President had said that it is better to sit under a tree.
Aidha, amesema walimu watapelekwa kila eneo humo nchini na serikali itazingatia usalama wao. Hii ni kufuatia kuondolewa kwa walimu eneo la Garissa kutokana na visa vya mashambulizi ya kigaidi.
It is the government's policy that there are teachers everywhere in the country, and there shall be teachers everywhere in the country. Teachers will be posted to all parts of the country. Security will be provided for them. And we shall also demand that the locals from whichever part of the country take part in their security, full stop.
Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.